Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, ndio wakati sahihi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Firdaus TV, timu nzima ya Firdaus TV tukiongozwa na msimamizi wa matangazo Heri Mpinga Shari, nyuma ya kamera yuko Awadhi. Mimi ni Alhabib Mungia. Tuko hapa Dar es Salaam International Airport. Lengo ni kuja kumpokea Alhaji Junaid ambaye amerejea nchini Tanzania mara tu baada ya kuhitimisha hija yake. Tutapata nafasi ya kufanya na interview mawili matatu, aongee hali ya kule jinsi ilivyo, na hata wale wengine ambao tutabahatika kuongea nao wote utawaona kupitia hapa Firdaus TV. Endelea kuwa nasi, tuingie ndani tuangalie sasa interview yao. Tupo Dar es Salaam International Airport hapa Terminal 3 kuja kumpokea Sheikh Junaid mara tu baada ya kumaliza moja ya nguzo muhimu katika Uislamu. Ametoka hija na ndio amefika hapa. Kwanza Sheikh, nikwambia asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Hii ni Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na tunaona umefika hapa, umetimiza moja ya nguzo za Uislamu. Labda kwa uchache tu neno lako mara tu baada ya kutua nchini Tanzania.
Kwa kweli ibada ya hija ni katika nguzo ya tano ya Kiislamu, na kwa kweli tunapokuwa huku tunaona ni ibada ya kawaida tu, lakini kama utafika kule na ukawa na nia moja na dhati kabisa, basi kuna vitu fulani unakuwa unavipata. Kwa kweli ni ibada kubwa na tumejifunza vitu vingi na tuna imani wote turudi leo basi tumepata faida kubwa sana. Hatuwezi kusema vitu tumeviona, lakini ala hakika ni ibada nyeti sana kwa kweli.
Mbali na hili tukio kubwa ambalo limetokea, tutalizungumza muda mchache ujao, lakini labda kwa ufupi, safari yako kutoka Tanzania kwenda Saudi Arabia na kurudi.
Safari kidogo ilikuwa nzuri kwa sababu mimi nili transit ndege, nilitoka hapa mpaka Doha, Qatar. Tulifika mida saa 2 usiku pale tukapanda ndege ingia kwenda Saudia saa 4, unaona? Na takurudi hivyo hivyo, na tuliunga kutoka Madina mpaka Doha, Doha mpaka hapa. Kwa jumla safari ilikuwa ni nzuri. Ile taasisi iliyochukua ni taasisi nzuri, haina matatizo, na hata ile hoteli tuliyopata ilikuwa ni karibu na haram. Pale Maka tulikaa karibu na hoteli ilikuwa haram, na kule Madina vile vile hoteli ilikuwa karibu na haram. Kwa hiyo tofauti kidogo na watu wengine ambao wao walikuwa nje na ile misikiti. Kwa hata zile swala zao za ibada zao zilikuwa ngumu kuipata jamaa kwa muda unaotakiwa. Lakini mimi nashukuru sababu nilikuwa karibu na haram, jamaa zote nilizipata ndani ya msikiti. Na faida moja niliyoipata, kwa sababu nimekaa Madina siku 5, kuna sehemu inaitwa Raudha ambaye Mtume kasema mtu atakayeswali sehemu hii basi hiyo ni moja kwa moja tena peponi. Mimi pale nimeswali mara tatu. Nimeswali mara tatu. Na katika mara tatu hizo swafu ya kutoka imamu mimi niko swafu ya 5. Imamu namuona yule. Na siku ya pili nilikuwa safu ya 9. Jana nilikuwa safu ya 7.
Ulikosa safu ya kwanza?
Safu ya kwanza nilikosa kidogo kwa sababu hapo ndo nilikuwa naamka saa 7 napata safu ya 5 kwa sababu kuna watu walikuwa wanalala mule mule.
Labda Sheikh Alhaji, kwa kumalizia tu, tunaona kumetokea janga kule la watu zaidi ya 1000 kufariki kwa ajili ya jua na joto kali. Labda hili tukio unalizungumzaje, na wewe uliweza kulishuhudia kwa macho yako mwenyewe?
Mimi kwa kweli nilishuhudia siku moja. Kwanza ilikuwa ni kila siku, dhuhuri, laasiri, magharibi, isha na subuhi, hilo lazima tuswalie maiti, kwa sababu wanasema al-amwat, kwa maana ni maiti wengi wanakufa kuanzia watatu na kuendelea. Mimi nimeshuhudia siku moja, kwa sababu nilikuwa nilimuuliza kiongozi, bana, hizi swala ndo swali hizi swala za jeneza hapa ni watu waliokufa zamani. Akasema hao mahujaji wanakufa. Sasa siku hiyo nikashuhudia watu 6 wanakwenda kuzikwa kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ile ni joto, na haswa ni kama watu wadogo kama hawa ndio walikuwa wanakufa sana, na kina mama na watu wazima, sababu joto kali, afa mbanano wa watu, ukikosa nguvu wengi walipoteza fahamu na kupoteza maji mengi, so unatoka jasho sana na itoka tunywe maji mara kwa mara. Kwa hiyo wengi walikuwa wanakufa kutokana na nini? Kwanza utu uzima, afu afya zao kwa haziko sawa.
Alhaji, ni sikuchoshe, kauli yako ya kwanza kwamba tunaona kama kawaida tu kwa sababu tuko hapa hapa hatujafanikiwa kwenda. Nini wito wako kwa wale ambao labda wanatamani kwenda lakini labda wanaona hii kawaida tu?
Wito mimi nilipata kumsikia Sheikh Walidi katika hii makripa, alisema kwamba kila baraka na utukufu na kheri zipo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo jitahidi kwa siku usikose kumswalia Mtume japo mara 1000. Mimi never miss 2000 3000 kwa siku. Shahidi huyu mke wangu ni shahidi huyu. Mpaka aliniuliza, mbona sisi unakaa umebadilika, unatafuta nini? Aliniuliza. Nikamwambia niache, ninachokitafuta utakuja kukiona, na leo kashakiona tayari. Kwa hiyo nilipata nafasi hiyo na imani nimepata safari hii, hamna mwingine ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi ni huyo tu. Kwa ujumbe wangu kama Waislamu wote sisi, Mtume ndo tumtangulize sana.
Ana kheri nyingi sana yule bwana.
Sallu ala nabi.
Tutaongea mengi kwa vile umechoka. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati saina. Hii ni Firdaus TV. Mkurugenzi wa Firdaus TV FDC Firdaus Dua Center, Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri Mwamba mamume wa wachawi, umekuja hapa kuja kumpokea shekhe wako, mmoja wa mashekhe ambao wamekufundisha wewe. Kipi kimesababisha mpaka leo umekuwa mmoja wa chachu ambao yeye mwenyewe amefarijika nayo kukuona wewe na kuiona Team Firdaus hapa?
Taban, alhamdulillah, salatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin habibina Muhammad tibul qulub dawahia al-absal ya rabbil alamin. Taban, ndugu zangu katika imani ya Kiislamu, my brothers and my sisters mnaotutizama kupitia Firdaus TV, wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Wengi mnanifahamu, inshallah leo nimepata faraja ya kuja hapa airport kuweza kuja kumpokea Sheikh wangu Al-Alam Dr. Sheikh Junaid. Maarifa yangu mengi nimechukua kwa huyu mwamba. Wallahi, na Waswahili husema ukiona yameelea basi ujue yameundwa. Nasi tuko na mashekhe zetu, ni fahali tunajidai. Leo ni siku ya Alhamisi ambao nakuwa na program ya zawia kwangu, na leo asubuhi watu zaidi ya 80 walifika kwa ajili ya kupata huduma kwangu, lakini nikastopisha swala la huduma, nikamwambia vijana wangu wa continue waendelee na shughuli za dua na tawasul, nije kumpokea Sheikh. Na juu ya haji akiwa ametoka hivi baada anakuwa ni mpya, ni kana kwamba kazaliwa leo. Kwa hiyo tumeziwahi baraka baraka huku airport kuweza kuzipata inshallah. Na majuzi kati tulikuwepo hapa kumpokea Dr. Al-Alam Sheikh Mufti wetu wa Tanzania Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana pamoja na Alhaj Musa Salum, ambaye jana tulikuwa tuna event yake ya kumpongeza. Hii ni swala zuri sana. Mimi neno langu kwamba wallahi ujumbe wa Sheikh tufanzie kazi, tuendelee sana kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallama. Ile salatu ala nabi ina siri nyingi sana, na katika moja ya sheria, moja ya nguzo katika tano za Kiislamu ambayo bunya alislamu ala hamsa, Uislamu umejengwa juu ya foundation ya nguzo tano, hii kwenda kumdhuru Bwana Mtume Muhammad. Kwa kushatwambia kusesemeza mar'ani fil manami faqad ra'a, takanoa usingizini basi kaniona. Lai tufanye himma kuweza kwenda. Na wengi sana wanajua kwamba kwenda haji kuko na gharama nyingi sana. Leo unakuta mzee wa Kizaramo au wa Kimakondo wa Kindengeleko whatever yuko na eka za viwanja zaidi ya 9. Kitu kimwambia bwana waje, anamwambia sina uwezo. Sheikh Junaid sisi ni mtu wetu, ni shekhe wetu, ni mwalimu wetu. A lot of things kwake tunazifahamu. Wallahi tunazifahamu. Na hapa sikuja mie tu, tuko wanafunzi ambao anatudarasisha, tuko wengi sana ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, matunda yake. Na nimemwona Mwamba Al-Habibi pia naye ataweza kusema, naye ni katika wanafunzi ambao tunastafidi, tunapata maarifa kwa Al-Habibi Sheikh Junaid. Kwa hiyo na sisi tutie nia, maanake kushatusemeza Rasul sallama, ukifa uko na nia kuja kumsalimia basi utapewa malipo kwa na kwamba umekuja. Hata pia mzee wetu hapa Al-Habibi mzee Pengo naye leo mzee wa baraza katika kati ya Mwandege BAKWATA, ilibidi naye leo awe katika baraza. Alhamdulillah, akasema avunje safari zake, tuaja tujaza mafuta magali, tukasema tunakuja tupokee baraka huku, na tushafanya maandalizi nyumbani. Nadhani kwa kuwa tuko live kupitia Firdaus TV na radio TikTok, katika mitandao yote ya kijamii mnatusikiza, basi na matumaini makubwa haya matukio mtayapata na inshallah. Lakini kusisitize, usisahau kwamba tumepata mau Zamzam. Kuna Zamzam na Zamzamo. Hii Zamzamo ni ya kibongo, hii Zamzam ni yenyewe ina siri na asrari kubwa. Kwa hiyo nikupe neno la faraja, ewe mtazamaji wa Firdaus TV, ile maul fathul jasad, basi kuanzia hivi sasa itakuwa iko na mau Zamzam ndani mwako. Kwa hiyo Jumapili tuje kwa wingi katika zawia, tuje kusema naye Allah subhanahu wa subhanahu. Wachie fursa na wengine, baba zetu, mama zetu, inshallah, ili na wao waweze kusema.
Sharif, kwa kumalizia tu, tumekuja kumpokea Alhaji hapa na familia kama hivi ambao tumeikuta pamoja na wanafunzi kama hivi ambavyo umezungumza. Alhaji anajua lolote ambalo liko nyumbani kwa sasa upande wako?
Nasema hii ni surprise, na sisi ni wapenzi wa Mtume, hatutoacha kumswalia na kumsifu Bwana Mtume Muhammad. Kwa sisi na Mtume, Mtume na sisi tushaziandaa dufu kule, zitapigwa biauni la. Lakini nifunge maneno yangu kusema waliokwenda haji kutoka Tanzania wengi wamerudi salama, alhamdulillah. Hatujapata mtihani huu wa watu kufa kama walivyokufa nchi za wenzetu Masir. Alhadi jana alituambia Sheikh Junaid wa Masir wamekuwa ni wengi, na wengi waliokufa wameingia njia za panya, yani kwamba mimi naenda nitapambana huko, wameondoka. Kwa hiyo ni tuendelee tu pia kumshukuru Allah, lakini pia kumwombea dua rais wetu Mama yetu kipenzi chetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, kipenzi cha Watanzania, mtetezi wa wanyonge, kwa juhudi zake kubwa leo unaona airport usalama uliokuwepo. Hii ni amani. Hatusemi lolote kwa rais kwamba kuna kitu tunakitagiti kwake, no, ila ni amani. Wenzetu Kenya watizama, sisi tumepata fursa leo, tizama tunapiga tu wazala wa Ndengeleko, mnasema kiyoyozi. Naona raha, nchi yetu iko na amani. Allah tuwafikishe tuendelee kubaki na amani hii hata yaqumu saa, mpaka yaumul qiyama wa ila lika.
Shukrani. Mzee Pengo, labda kwa kumalizia, tukiwa kama mlezi wetu pale Firdaus Dua Center, tumekuja kumpokea Alhaji hapa, neno lako sasa kwake, kwa familia na kwa Watanzania wote hususan Waislamu.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa ba'd. Wallahi, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi furaha nilionayo kumkuta kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ametoka kumzuru Mtume Muhammad sallallahu, wallahi cha kusema sina, ila furaha yangu iliyokuwa kubwa na mimi nimepata bahati kumkuta kipenzi, umeweza kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaykum wa barakatuh.
Mtazamaji wa Firdaus TV, hapa tuko na mke wake naye walau tupate machache kwa faida tu ya watazamaji wa Firdaus Dua Center, Firdaus TV, wanataka wafahamu. Je, na wewe uliungana kwenye safari ama umekuja kumpokea tu mpendo mume wako hapa?
Nimekuja kumpokea mume wangu.
Na katika moja ya maelezo ambayo alikuwa anayatoa, ulikuwa unampigia sana simu kumwambia mbona umezidisha sana adhkari na ibada. Hii labda lilikuwa inakupa wasiwasi gani kumwona mumeo anajipinda sana kumlilia Allah?
Yaani kwa kweli nilishangazwa tu kwa sababu katika muda nilioishi naye kipindi cha nyuma hivyo vitu sikuviona. Kwa hiyo ghafla tu nikaanza kumuona akilala, tunaweza tukalala saa 3 saa 4, lakini saa 7 yuko macho. Kila nikishtuka yuko macho. Akishasali sala alfajiri yeye ndo anarudi kulala. Kwa hiyo mimi kitendo kile kikawa kinanishtua, ndo nikamuuliza, mbona sasa hivi umezidisha sana adhkari? Kuna nini unachokitafuta? Kweli nilimuuliza. Akanijibu tu, subiri utaona. Mwisho wa siku ndo nimeona matunda yake.
Nini neno lako kwake?
Azidishe tu kumcha Mungu.
Azidishe tu kumcha Mwenyezi Mungu, ndio neno ambalo amehitimisha. Sheikh Alhaji amefanya kile ambacho kinatakiwa, ametimiza sunna. Labda jitambulishe na kuja kumpokea leo mume wako hapa, kwako wewe furaha ya namna gani? Tuanze na jina lako.
Mashallah. Naitwa Zena Kasim Bombo. Mashallah, sina mengi ya kuongea. Mashallah, namshukuru Mwenyezi Mungu, ameenda salama, amerudi salama, na sisi Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, twende huko tukamwiji Mwenyezi Mungu.
Bila shaka ulipata taarifa kuna mahujaji kule wamefariki. Hili mlilipokeaje kwanza mlipopata tu zile taarifa kama familia?
Tulilipokea tu kwa sababu kaenda kuhiji kule inatokea mambo mengi. Na sisi tulipokea kwa ajili kaenda kule kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Basi tuseme mashallah tu. Haya, asante.
Yaani mpaka jioni wewe kazi yako kutuombea tu leo. Leo huna fursa. Nitaomba radhi shemeji zangu wale.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin.
Amin. Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Qabri اللهم ارزقنا النظر الى وجهك الكريم.
Amin. Amin.
اللهم يا بديع السماوات والارض يا ذا الجلال والاكرام يا صريح اليقين المطرين.
Amin. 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 Amin.
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم.
Amin. Amin.
ربنا تقبل منا انك السميع العليم. ربنا تقبل منا انك السميع العليم.
Amin. Amin.
وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم برحمتك يا ارحم الراحمين.
Amin. Amin. Amin.
وصلى الله وسلم على محمد النبي وسلم.
Naam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin. Ndugu zangu, tayari nimeyapokea maul fathul jasad, ni zaidi ya upako, ni zaidi ya upako. Maji ya Zamzam ndo haya. Sasa maji haya hayajatoka Mbagala Kibonde maji, wala hayajatoka Mtogani. Haya maji yametoka katika ardhi ya Maka, mji mtukufu. Kwa hiyo inshallah tutakuwa nayo katika Fathul Jasad. Ya salam.
Na mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Mapokezi ambayo tumekuja hapa Dar es Salaam International Airport Terminal 3 ambapo tumekuja kumpokea Sheikh wetu hapa Sheikh Junaidi mara tu baada ya kuhitimisha nguzo ya tano ya Uislamu ambayo ni hija. Interview ni hiyo ambayo umeiona na alichozungumza ndo kama kile ambacho ameweza kukizungumza yeye, wake zake nao wameweza kupata nafasi ya kuongea na Firdaus TV, halikadhalika Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri naye akiwa ameongea. Nikushukuru kuweza kuungana nasi toka mwanzo mpaka hapa tunapofikia. Matangazo haya yakisimamiwa na Heri Mpinga Shari. Nyuma ya kamera yupo Awadhi. Kutokea hapa Terminal 3 Dar es Salaam International Airport. Mimi ni Alhabib Mungia, Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Masalam.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati, saidie wakati.